Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kianza na gazeti la Champion nasema huku wakisepa Baleke Chama waapa kufa na Mwarabu. Jean Baleke akionekana hapa mbele ya gazeti la Champion. Simba ambao tayari wameelekea Morocco kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo wa marejeano. Simba alishinda bao moja hapa nyumbani. Tunategemea kikubwa kutoka kwao, ushindi ili kuiwakilisha Tanzania. Gazeti la Msimbazi anakwambia Simba yaongeza mashine CAF. Mo aweka mzigo mzito mezani. Faisal Miquissone nao ndani. Kikosi ni balaa kimataifa kuweka historia. Mtazamaji, unaona mbele yako hapo Feisal Salum Feitoto pamoja na Jose Luis Miquissone. Habari nyingine nakwambia Wydad baridi. Simba yapata sumu ya kuwamaliza wa Morocco. Kiachana gazeti hilo, gazeti la Wananchi anakwambia iwe Pyramid au Marumo aje yoyote. Hapo mbele na mwana Fiston Kalala Mayele akitetema. Anakwambia Makabi Lilepo avunja ukimya Jangwani. Ukimya gani? Tafuta gazeti la Mwananchi. Anakwambia Yanga akili yote ubingwa CAF. Injinia awapandisha mzuka wachezaji. Nabi afunga faili la nusu fainali. Ukiachana na gazeti hilo la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti anasema Robertinho aifumua Simba. Baleke amefunga mabao 4 kwenye ligi ya mabingwa Afrika hadi sasa. Robertinho atoa tahadhari ya kumuona Baleke sio karibu shilingi milioni 160. Mtazamaji, hivyo ni baadhi tu ya vichwa vya magazeti. Gazeti lingine nakwambia Baka alamba milioni 80 mara baada ya kurekebishiwa mkataba wake mpya. Mchezaji Ibrahim Bacca Yanga wamemuongeza tena mkataba mwingine. Mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya vichwa vya magazeti ya michezo. Kikubwa ni michezo, Simba na Yanga zikiwakilisha taifa katika michezo ya kimataifa. Mambo mzima, umeliona gazeti la Champion ambayo anaonekana Baleke?
Safi. Tunashukuru Mungu. Sana huyu anaitwa Jini Baleke.
Unajiona ukishinda mbele ya Wydad Casablanca katika ardhi yake nyumbani?
Bwana, hii nasema 50 kwa 50. Mpaka sasa hivi aliyopita bado, lakini 50 kwa 50. Kwa hiyo lolote litatokea.
Kwa nini? Mbona kama umekata tamaa?
Sijakata tamaa, ndio maana nimekwambia 50 kwa 50, kwa sababu 50 kwa 50 naweza nikapata mimi 100 au akapata yeye 100. Kwa sababu lolote linatokea. Sababu Mwarabu binadamu kama sisi tu dadangu.
Mwarabu binadamu kama wewe.
Kama sisi tu ni rangi tu ile, lakini binadamu kama sisi tu.
Mtani anasema safari yako imeishia hapa.
Haya ndio maneno yake. Mara ya kwanza walisema Simba fiki robo, lakini kilichotokea wenyewe wameona. Simba akiamua jambo lake hakuna wa kumzuia.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Linatokea dakika 0 tu yani lolote. Sisi tunaenda pale kwa ajili ya kutafuta goli. Hatuendi kwa ajili ya kuzuia dadangu.
Ili muvuke finali inabidi mumfunge tena bao lingine Mwarabu alafu muzuie.
Tukipata goli moja yule inabidi tutafutie matatu. Sasa matatu kwa sisi tutazuia mpaka mwisho. Na sisi tunasema ndio safari yetu ya finali ipo.
Finali ipo.
Haijaisha.
Nimekiona kispika chako kina nembo ya Simba bwana. Au nimeangalia vibaya?
Kama kawaida.
Kwa hiyo wewe kila unapopita ni Simba.
Ani mama, hakuna kitu kinanipa shida kuikosa Simba. Sema uwezo sina wa kwenda Moroko. Ningekuwa na yeye ningetinga Moroko dadangu.
Wewe ni mtu wa kusini. Kwa nini kusini watu wengi wanapenda Simba?
Sana. Mama, kusini watu wengi ni Yanga sana kwa sababu Yanga imetawala kusini, lakini mimi babangu mwenyewe Yanga mpaka kaka zangu, lakini mimi ndio Simba peke yangu katika familia.
Simba itakuja kucheza nusu finali ya FA dhidi ya Azam FC. Nangwanda sijaona.
Hiyo siku hiyo itakuwa siku mzuri, lakini sisi tunasema sasa hivi Azam na yeye atatusamehe mechi hiyo. Kama kipigo kama alivyopigwa mtani goli 2-0, na yeye Azam kinamhusu kipigo hicho.
Azam inamuhusu mbili.
Kinamhusu 2-0. Sababu Baleke sasa hivi ashawaka moto, hakuna kumzuia Baleke. Huko Moroko ana goli lake.
Baleke ana goli.
Ana goli Moroko, ana goli Moroko.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kushinda.
Nimekwambia dada, kule sisi goli lipo. Hiyo haina ubishi kabisa.
Sisi tunaenda kule kutafuta kitu. Sisi tunatoka hapa na faida na kule tunaenda kutoa faida nyingine ya pili. Na sisi tunasema wana Simba wategemee timu yao iko vizuri, na wazee wetu wameenda na viongozi wetu wameenda na wachezaji wetu wajitume, morali vizuri. Simba inapasua nusu fainali, haina kurudi nyuma.
Neno moja kwa Rais Mo, rais wako wa heshima Mo.
Rais wangu mimi namwamini tena namshukuru, anawapa vijana amani na anawapa kwanza hali mzuri, anasema vijana pambaneni, lakini neno langu ni lile lile, nusu fainali alirudi nyuma, na vijana wenyewe wanakubali. Tangu anasaini Simba, tangu wapo hapa Simba anasema nusu fainali bado ipo, haijaisha.
Umetisha sana.
Nashukuru dadangu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.